Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, mechi imeisha salama, hatujapata majeruhi, lakini nadhani we mwenyewe ulikuwa shuhuda wa mchezo kidogo. Tunaheshimu matokeo ya uwanjani, lakini maamuzi wakati mwingine hayajaenda vizuri sana. Utaona ile red card kwamba mchezaji wangu amefanyiwa faulo, lakini amekuja kupewa red card mchezaji mwingine ambaye alikuwa eneo mbali na tukio. Lakini goli la pili ni goli ambalo safi kabisa ambalo wameweza kulipata Biashara, lakini yote kwa yote tuheshimu matokeo ya uwanjani, tuwapongeze Biashara, tujipange na mechi zinazofuata.
Mwalimu, sasa bado uko kanda ya Ziwa na utaelekea kwenda kucheza dhidi ya Stendi. Nini ambacho umekiona kwenye mchezo huu utarekebisha kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Stendi?
Nitaenda kuambia vijana wangu wapunguze makosa, lakini vile vile kuendelea kucheza vizuri, kwa sababu utaona kwamba uwanjani tunacheza vizuri, lakini wakati mwingine matokeo yanakataa. Kwa hiyo tutaenda kujipanga vizuri ili tufanye vizuri mechi ya Stendi.
Safu ya ulinzi imeruhusu mabao 5 katika kipindi cha mechi mbili tu ambazo umecheza. Mechi umefungwa mabao 3 dhidi ya Pamba, lakini pia mabao 2 hii leo dhidi ya Biashara. Hiyo nao ni sehemu ambayo pia utakwenda kuitazama.
Unajua kufungwa goli sio safu ya ulinzi. Mpira unapokuwa unaendelea unachezwa, hatuangalii tu kwamba ni beki kafungisha, tunaangalia kosa limeanzia wapi. Anaweza tukio la kucheza kwamba linaishia golini, lakini hata mbele mpira unaenda. Anaweza kuwa amefanya kazi kosa striker, winga, kiungo, lakini tukio likaenda kuishia nyuma kwa upande wa mabeki. Kwa hiyo yote kwa yote tutajipanga vizuri kwa mchezo unaofuata.
Kila lenye heri.
Asante sana.
NBC Championship League 2023-2024. 2024.